Gilly Bonny Online TV.
Jambo gani haswa ambalo pengine labda uamuzi wa TFF ambacho wamekifanya?
Uko ndani mpaka inabidi nicheke tu. Upande wa Young Africans wameleta hoja ya kusema kwamba ili shauri lilishaamuliwa, wameomba litupiwe mbali, lakini kamati imesogeza tarehe mbele.
Mlileta barua tarehe 6 ya mwezi huu wa 3 kuomba kuvunja mkataba.
Ndio.
Imekuwaje kuhusiana na barua? Yanga waliipata?
Yanga waliipata, lakini unajua barua aliyoileta Feisal ilikuwa ya ombi la kuvunja mkataba, na kama nilivyowaambia nyuma, Tanzania ndio nchi pekee ambayo mchezaji hawezi kuvunja mkataba bila kuhusisha TFF. Kwa ile barua ya mwanzo Feisal aliyoipeleka Yanga ilikuwa procedural error upande wake, kwa sababu Tanzania TFF ina sheria yao ya kusema kwamba ni wao pekee wenye mamlaka ya kuvunja mkataba. Sasa hapo ndo kwenye ubishano. Tusubiri hiyo tarehe iliyopangwa tuone kama ili shauri litatolewa maamuzi.
Uongozi wa klabu unasema kwamba ushatoa utaratibu kwamba Feisal kama anahitaji kuondoka waende mezani. Amuoni kama sasa ni wakati wenyewe kurudi mezani mkayamaliza bila kuja huku TFF?
Kwanza unajua kuna haki za mchezaji na haki za timu, lakini itambulike kwamba hakuna sheria duniani chini ya mpira ya kulazimisha mchezaji akatumikie timu hata kama ana mkataba. Kwa hiyo mchezaji anaweza akasaini mkataba leo na akaamua kuuvunja kesho, hata kama ulikuwa miaka 5. Sawa? Ila kama timu itakuwa inapinga, only avenue ni kupeleka kesi walipwe fidia. Lakini specific performance, kumwamrisha mtu akatumikie timu au hata kazi, hata mwajira wako, hairuhusiwi chini ya katiba yetu, hairuhusiwi kwenye mpira kabisa.
Unadhani Yanga kipi kinawapa nafasi hiyo ya kung'ang'ania kwamba Feisal lazima acheze?
Hiyo sijui, hiyo silijui, hiyo silijui.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.